Leo nataka kusema na wewe mzazi wa kike wa kiume mwenye unatoa maneno machafu kuhusu watoto wako, mwenye unapita unalalamika, unasema watoto wako hawakusaidii na wewe mwenyewe hujui wanafanya kazi gani na hujui wanaishi maisha gani huko Dar es Salaam. Yaani umekaa kabisa ni kulalamika, watoto wangu mimi hawanisaidii, watoto wangu mimi hawanijali. Je, unajua huyo mtoto wako asiyekujali anafanya biashara gani, anafanya kazi gani, anapitia yapi, anaishi wapi na anaishi katika mazingira gani? Au umekariri tu kwamba watu wakisha kuja Dar es Salaam basi wanakuwa wana pesa, kuna miti inatikiswa inatoa pesa. Kama ni rahisi hivyo, kwa nini na nyie msingekuja mkakaa mkatusaidia na sisi jamani? Wazazi wengine mmekaa ni kulalamika tu, ni kulaani tu. Mtoto umemzaa ndio. Mwingine anakaa kabisa anasema ni bora hata ningekula mafenesi hiyo siku ambayo nilikuwa nakuzaa. Ndio umenizaa, lakini hukuandaa kile ambacho kingekuja kukusaidia wewe baadaye. Umezaa, sikatai, umetuzaa, lakini kuna kitu ambacho ungetakiwa ukitengeneze ndani yetu chenye kinakuja kukusaidia wewe. Lakini mliona kwamba haina faida kwa mtoto wa kike. Sasa hivi ndio inakuwa faida kwamba kuwasaidia. Jamani, hebu mtuache. Muwe mnauliza watoto wanafanya kazi gani, wanafanya biashara gani, wanaishi katika mazingira gani na wanapitia yapi magumu. Sio mmekaa tu kukinga mikono. Mkinge na muwe mnajua kitu ambacho kile tunachokifanya, lakini sio mkinge. Saa nyingine mtu anasema tu Mungu abariki kazi ya mikono yako. Anaibariki vipi kazi ya mikono yangu na hujui hiyo kazi ya mikono yangu ni ipi? Hata kama ni pesa ya umalaya, omba Mungu, jua kazi ya mwanao anayoifanya, muombe Mungu aibadilishe, abadilishe huo umalaya, apate kazi nyingine yenye baraka, yenye anakusaidia nayo vizuri, lakini sio umekaa.